Rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao aliowapa taufiki katika kuendeleza kufanya khairi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, tumo katika mwendelezo wa kufuatilia na kukumbushana juu ya masala ya khairi kupitia ujumbe ambao unakuwa unarushwa kupitia television yetu pendwa ya Nurul Mustafa Online TV. Leo insha Allahu Taala tunazungumza mambo mengi mazuri, mambo mengi ya kheri, kuraghibishana katika kufanya mambo mazuri ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tumeulizwa swala dogo ambalo ka istitradan tumeambiwa tulitolee maelezo tu kwa ufupi, nalo ni swala ni nini hukumu ya mtu kufutarishwa na asiyekuwa Muislamu. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kukubali zawadi, hadia kutoka kwa wasiokuwa Waislamu, aliwahi kula vyakula vya wasiokuwa Waislamu, aliwahi kupokea vile vile hadia kutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kwa kupitia min hadha almuntalaq, kwa kupitia chimbuko hili la vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wamesema kwamba hakuna kosa katika sheria kula chakula ambacho kimeandaliwa na asiyekuwa Muislamu, hasa hasa ikiwa mtu huyo utakuwa unamwamini, mtu huyo atakuwa ni mtu wako, pengine ni jirani yako, basi hakuna haraji katika sheria kupokea zawadi ya mtu asiyekuwa Muislamu, kwa sababu inawezekana ikawa ndio sababu ya kutengeneza mafungamano na kuweza wewe kumlingania yeye katika masala mazima ya dini ya Kiislamu. Lakini vile vile inatengeneza vile vile ukaribu, pamoja na kwamba ukaribu wetu hautokuwa ukaribu wa kiudugu kama vile ambavyo itakavyokuwa ukaribu wako na ndugu yako Muislamu, lakini unapata nafasi, unakujifungulia milango ya kuweza kuwa karibu naye kwa lengo la kuweza kumshawishi na kumlingania kuingia katika Uislamu, kumuonyesha namna gani kwamba dini yetu ni dini ya rehma, dini yetu ni dini nzuri, dini yetu ni dini ambayo ilikuwa haina ubaguzi. Kwa hiyo hakuna haraj, hakuna kosa katika sheria kupokea zawadi kutoka kwa asiyekuwa Muislamu. Lakini je, yeye anapata malipo yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunafahamu kwamba malipo ya thawabu yanaendana na imani. Ikiwa hutokuwa na imani, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wema utakaoufanya kwa yeyote ule aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, malipo yake utayapata hapa duniani, na siku ya Kiyama hutokuwa na malipo yoyote. Kwa hiyo tunaendelea kuwalingania ndugu zetu wasiokuwa Muislamu, wasiokuwa Waislamu, kwanza kuikubali dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu dini rahma, dini ya rehma, dini ya huruma, dini ya kusaidiana, dini ya kufungua vifua vya watu, sio dini ambayo iliyobeba chuki, dini ya uhasama, bali ni dini ambayo ni hanifan, dini ambayo ilikuwa imenyooka. Kila mmoja kapewa nafasi katika jamii, kila mmoja kapewa nafasi katika mazingira yetu na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo hakuna haraji, najarejea tena kusema hakuna kosa lolote mtu kula chakula cha asiyekuwa Muislamu, na hasa ikiwa mtu huyu atakuwa anaaminika na hawezi kukufanyia khiana ya aina yoyote. Kwa hiyo naweza nikasema wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.